So mimi na mheshimiwa tukapanda gari yangu, Majimbo akatufuata, na mheshimiwa Orengo akatufuata. Kwanza ndiye alikuwa mbele, maana ni area yake. Tukaenda. Of course na challenges kidogo kidogo kwa barabara, lakini wakati tulifika mahali inaitwa kwanza Homa Bay yenyewe, tulifika Homa Bay tukapata vijana wa ODM wamejaa hapo wengi sana, wamevaa makofia hii ya orange na nini, wanapiga piga kelele. Na sisi hatukuwa na uoga, tulikuwa tumeteremsha vioo. Anasema wanatembea ni vile, hakukuwa na shida. Sisi tukaenda mahali tulifika tukapata shida kubwa, ilikuwa ni mahali inaitwa Ndhiwa. Kufika pale Ndhiwa tukapata barabara imefungwa, imewekwa mawe, ile mawe kubwa kubwa imewekwa kabisa kama like 20 meters hivi, miti ya stima imewekwa kwa barabara, na zile vioski kidogo kidogo pia zimetupwa kwenye barabara. But somehow sisi tukapita na gari ya mitambo na tulipigwa sana, maana ile gari kioo kuvunjwa mara ya kwanza ilivunjiwa pale Ndhiwa, ilipigwa kioo ikavunjika. Ile gari ambayo nilikuwa natumia gari yangu pia ikapigwa mawe hapa nyuma, lakini sisi tukapita. Ile timu ya Mheshimiwa Orengo hawakupita, wakasimama hapo, watu wakaanza kutani wakirudi. Na hapo ndio Mheshimiwa Majimbo pia aliumia, alipigwa mkono nafikiri ikapata sprain, aliumia. Hata yeye hakufika kwa nani, akarudi kwenda kutafuta matibabu. So dalili tangu asubuhi haikuwa dalili nzuri. Na tukipita pale Homa Bay kulikuwa na hali ya hatari sababu kuna tension. So tukaenda tukafika kwa mheshimiwa kule Karoli, tukafanya mambo ya briefing. Baadaye mheshimiwa Orengo alifungulia barabara na polisi, sisi alitembea kidogo akapita. Akaja akatujoin. So tukaenda our first venue. Barabara ilikuwa mbaya sana. Kutoka kule kwa mheshimiwa Karoli kwenda kwa ile maeneo inaitwa Nyandiwa. Barabara ni mbovu kweli kweli. Ilikuwa muda mrefu sana. Tukaenda tukapata wananchi walikuwa wengi. Tuliaddress mikutano miwili pale Nyandiwa, pale kwa soko tukaaddress mkutano mmoja, alafu tulikuwa wamejaa pia kwa stadium. Tukaenda pale kwa stadium pia tuka address. Na kwa barabara kila mahali tulikuwa tunapita, watu wote without exception walikuwa wanasema tu one term, one term, one term. So kutoka pale Nyandiwa kwenda inaitwa Sindo. Sindo. Ikawa pia mwendo ni mrefu sana. Na barabara pia ni mbaya, it took a lot of time ndio kusema kwani tutaenda wapi. Actually at some point tukasema hata tuende Sindo, twende straight to Homa Bay, maana time pia ilikuwa imesonga sana. Lakini ikasemekana kwamba kule Sindo pia watu walikuwa wengi sana. And indeed wakati tulifika pale Sindo watu walikuwa wengi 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 ajabu. Na hiyo dunia ni watu wa one term. So wakati tunaanza mkutano pale, hata hatukufanya speeches ati mrefu sana, sio viongozi wetu waliongea hapo, maana kwa tumetarget tufike Homa Bay. Tukikuja sasa kwenda barabara ni mbaya sana. So tulikuja kwa junction ya Homa Bay mpaka mawe. Na huko nyuma tukija by the kila mahali kwa tunasimama, watu walikuwa wanashangilia. Stop over kidogo wanasalimia, tukipiga tukipita kwa ni watu wetu. Tukapata tena mawe na sasa hapo ndio walikuwa wametupangia vita. Kweli kweli. Maana hapo kulikuwa na mawe imepangwa kwa barabara, miti ya stima imepangwa kwa barabara, yaani barabara zilikuwa ziko blocked na watu walikuwa wengi sana huko na wamegawanyika mara mbili. Wengine huko pande ya, alafu tukiingia hivi tear gas ikatupwa. Na ndipo tunasema lazima polisi watueleze. Hii tu ya hata kuna mtu ambaye anaweza kutafuta license, wewe kule kwa fire na kupatia license kubeba tear gas. Unabeba bunduki. Lakini tear gas grenade huwezi pewa hizo vitu. Tukapigwa na tear gas. So wakati kulikuwa na ile giza na hiyo tear gas, by the way, unaniona?
Yeah.
Hiyo tear gas, by the way, Ruto lazima atueleze mbona analeta sumu. Bwana, unaona pia
Guys.
hiyo tear gas inakuchoka. Inakunyonga kabisa, inakuchoka.
And die.
Alafu inakuchoma skin kama mwagiwa acid, inakuchoma kabisa kabisa, na inakuchoma kila mahali. Hata jua mama wa survive namna gani. Inakuchoma kweli kweli. Sasa tunaingia kwa hiyo moshi, barabara imefungwa na mawe na miti, mnapigwa na mawe. Nyuma watu wanafuata wanapiga, kando mnapigwa, kule mbele mnaenda pia mnafanya nini? Mnapigwa na mko ndani ya tear gas. Hapo ndio gari langu lile la mitambo ilipigwa risasi. Na gari hiyo mitambo ni nzito, wakati nilipo risasi na hiyo gari ikainama ikaanguka chini. So driver akabidi kutoka mbio, alikuwa pia na askari wangu alikuwa kwa hiyo gari pia akatoka mambo kutoka tu mbio. Na driver wakati anatoka namna hii anakatwa kwa kichwa na watu wako na mapanga. So hiyo gari ikakuwa vandalized, alafu baadaye ikachoma.
So tukifika pale kwenye kule junction sasa magari imepigwa yote, hakuna gari ambayo haikupigwa. Yote yote 100% magari yote yalipigwa. Tukifika pale kwa junction tukapata askari wengi sana wamejaa hapo. Nao askari hawakuwa na issue. Actually they welcomed us. Tukaingia hapo vizuri, tukaenda tukaenda. Watu ile Homa Bay hiyo jioni hakukuwa na watu. Lakini wakati msafara wetu unakuja namna hii, watu wote wakamwagika kwa barabara. Watu maelfu maelfu ya watu. Tunaambia mchana ilikuwa kwamba wale hired goons walikuwa wanatembea kwa maduka za watu, kwa mahoteli, wakiambia watu kwamba ile ni ya tuta. Mtu asijaribu kuweka kitu ya mambo ya mapaa. So walikuwa wameingiza watu uoga kabisa. Lakini wakati tulifika watu wote kwa makamwangia kwenye na tukapokelewa sana na wananchi vizuri. Lakini kulikuwa na lori karibu tatu za polisi zilipita, zilitupita hivyo the other side of the road. Lakini wakafika hapo kwa junction wakarudi. Hawa ndio walikuwa wanatupiga from behind. So tunajaribu kusimama kuongelesha na watu, lakini huko nyuma marisasi inalia, tear gas zinakuja. Sasa kuna wengine pia wanatupia mawe kutoka kwa magorofa huko wanatupa mawe. A few people. But the majority of the people walikuwa wamefurahi, wamefurahi sana. Sasa personal experience yangu na Mheshimiwa Jack hapa ni kwamba sisi ndio viongozi wawili ambao tulibaki Homa Bay. Maana tulikuwa kwa hiyo sisi ndio tulikuwa mbele tukiingia Homa Bay na gari yetu ile tulikuwa tunatumia ilidungwa mguu wa mbele wa left. Kuna mtu aliidunga. Gari ikaenda pumzi ikaisha kwa taya, ikakuwa flat sana. Tukasema tusimame, wacha twende. Gari ilienda taya ikaisha, tukaenda na rim. Kafika mahali tukasema sasa hatuwezi kupita hapa tena. Luckily kulikuwa na some feeding center hapo na vile watoto wa ECD, kulikuwa tuna building mbili na tangi la maji. So na ilikuwa na gate. Iko na wire, iko na fence mzuri. Imeweka mesh wire mzuri kabisa, very strong. So tukaingia hapo chain link, tukaingia hapo ndani. Lakini naambia mheshimiwa hapa ndio kunakaa hapa. Hapa ni kama ya iko sawa sawa. Because tuko barabara tu nao jamaa bado wanapita pita hapo. Hey, kabla tumalize hivi, jamaa ndio wamefika kwa gate. Na mapikipiki na marungu na mapanga, wanaambiwa watchman, fungua hapa, fungua, fungua hii gari ni yangu, fungua. So tulikuwa na askari, tukarukia, we jumped over the fence. Tukarukia kwa fence, napanda hivi kwenda huko juu, alafu unaruka. Huyu mheshimiwa alianguka chini hata hakuanguka. Nikajua sasa tumefika. Kutoka pale juu unaruka, maana hao jamaa ndio wameingia, wamebeba mapanga na wanakuja, and that place is lit. So hata wakati unaanguka hivyo kimbia bado wanakuona. Unajua kama kulikuwa na mshale wangefanya nini? Ama risasi wangekupiga. So pia akaamuka, tukakimbia naye tukaenda huko chini. Tukaenda tukaingia tukaingiza kwenda kule kichakani kule kwa ndio sisi tulikaa. Tulikuwa na askari wetu, lakini hawakupiga, hawakusema mtu asipige, usipige hata risasi kufanya nini. Tukaenda huko ndani. Magari yote imeenda, tumebaki peke yetu. Vile tulitoka huko mpaka tukapanda tukatafuta taxi ikatupeleka mpaka Kisumu is a story for another day. But that day mimi ningependa tu wale waheshimiwa wa Homa Bay. Yeah, alafu kulikuwa na msichana wetu mmoja kwa timu yetu anaitwa Abi. Abi naye wakati aliona mambo yamechemuka kabla tufike, yeye akaamua kurudi. Kurudi akaenda akaingia kwa ambush. Hiyo jamaa wamefunga kila mahali na wanapigwa mawe. Sasa tena wakatani wakaingia kama wanaingia kwenye kanisa. Kwenda kanisa kule akapata gate imefanya nini? Imefungwa. Na hao wakuwa wanafika hapo. Na Abi alikuwa na driver na alikuwa na bodyguard na alikuwa na msichana anaitwa Agneta kwa hiyo gari. Sasa hawa jamaa wakakuja wakapiga gari yote ikamwagika maji chini. Sasa huyo Abi akatoka na bodyguard akatoka. Bodyguard alikuwa amebeba, alitoka na panga. Bodyguard ambaye hakukuwa na nini? Hakukuwa na silaha yoyote. Na alikuwa ni askari by the way. Alikuwa ni askari. Huyo jamaa bila alitoka namna hiyo alikatwa katwa. Alikatwa katwa kama mnyama, alikatwa katwa na akakufa hapo na hapo. Sasa huyu Abi alikuwa ni mtu wa baba sana. Alikuwa ana support Raila sana. Na akaambiwa kweli kweli, mimi kule kwetu kwao ni Nakuru. Watu walikuwa wananichukia kwa sababu nina support baba.
Nikuja hapa Homa Bay kwa baba kwenyewe pia niuliwe hapa. Wakamwambia toa evidence kama wewe ulikuwa mtu ya baba, akatoa simu. Lakini alikuwa na picha, alikuwa amepiga na Raila, apiga na Raila. So wakamwacha, hawakumuua. Driver mwenye gari naye bila alitoka hivi akaona vile gari lake limepigwa, akasema bwana, hamwezi kuharibu gari yangu namna hii. Unaharibu gari yangu namna gani? Akakuwa mkali hivyo. Jamaa walimkata mguu na shoka kwa magoti hii, walikata mguu ikakatika. Huyu jamaa as we speak now alipelekwa hospitali akakuwa amputated hapa kwa hivi. Wakatoa mguu yote. Now huyo Abi wakati kujitetea namna huyo Agneta naye vile aliona mambo imechemuka hapo na ameona yeye amejitetea mpaka ametoa picha za baba na hajawachiliwa, ni kama wajaamua watamfanyia nini. Agneta ikakuwa mguu ni ponye, akachomoka mbio. Na Agneta kila mahali alikuwa anapita alikuwa anaenda na panga, walimkata, lakini alitimua mbio, wakajaribu kumfuata wafanye nini, wakashindwa. Baadaye alipelekwa hospitali kama ametoka, hajatoka hospitali, lakini alikatwakatwa sana. Na ni wanaume ni wanakata mwanamke, wanakata kabisa, wanamkata. But now sisi kama viongozi tunajiuliza hili swali, haya mambo yote yalikuwa ni ya nini? Because tulikuwa tuna exercise our democratic right. Lakini kama serikali imesuspend katiba ya Kenya kusema kwamba kuna sehemu zingine ambao viongozi hawatakikani kwenda, wanatakana watueleze kwamba Homa Bay is a no go zone, watu wajue kwamba hatuwezi kwenda huko. Na wale watu ambao walikuwa wanajifanya kwamba wanapanda baba sana, mpaka wamechaguliwa kwenda kwa bunge, mpaka wamechaguliwa kwenda kwa wako members of the Council of Governors, wengine ni maseneta. Adhi wanajaribu kutuambia kwamba ile kazi ambayo baba alikuwa anafanya ilikuwa ni moto wa magazeti, vile wao wanasema kwa ground kule, kwamba kumbe kule Nyanza, Luo Nyanza hakuna demokrasia. Na haya mambo ambayo yanafanyikia viongozi na wale ambao wanapanga, unajua kama ni governor alipanga kwa mfano, unajua kuna magavana wawili hapo, alikuwa anajua senator na governor Orengo alikuwa pale na Natembeya alikuwa hapo. Yeye mwenyewe pia alikuwa member of National Assembly, anajua wajumbe wako hapo, colleagues wake, former colleagues wako hapo. Anajua kwamba sisi tukikuwa Homa Bay ni viongozi tumeenda ni wachache, hata tufiki viongozi 100 kwa jumla. Hizo crowd zote ambazo tuna address ni watu wa Homa Bay. Tunawa address watu wa Homa Bay, hatutakuja na wao, tutawacha Homa Bay. Yeye anaishi Homa Bay, anaweza kuongea na watu wake wakati wowote. Ni shida gani kubwa hii ambayo hawataki viongozi waende waongee na watu wa Homa Bay na wauze sera zao? Na kama wanajiamini sana kwamba hiyo ngome ni yao, mbona wasikubali watu wengine waje tu waongee wakijua kama hii ni ngome yetu na hakuna mambo itabadilika. Na kama viongozi pia lazima kuwe na certain level of consciousness, kwa sababu hii dunia yetu ya Kenya jamii zote zinakaa kila mahali. Hata hapa kwangu Trans Nzoia kuna 8,000 members of the Luo community ambao wanakaa hapa, integrated, no discrimination whatsoever. Sasa wewe ukienda upige Natembeya umuue kwa sababu ni Mluhya na ameenda Homa Bay, ni nini kitafanyikia jamii yako ambayo uko Trans Nzoia na uko sehemu zingine, kama mtu ambaye anatumia akili? Kama jana, because mimi na Jack tungeuawa, that was there's no doubt.
It was close.
Because there was no security, gari yetu imeharibika, imekwama, is completely grounded. If anything had happened to us, wale watu ambao mlipanga, because that thing was properly organized, goods were facilitated, mlipanga. What was the end game? Because by now Kenya ingekuwa inawaka moto, ingekuwa inachomeka, na ile maneno ingeanzishwa ingekuwa inakwisha. And that's why tunasema pale hata wale washikadau wa usalama wenyewe, maana mko na intelligence. Kenya iko na system ya intelligence ambayo ni nzuri sana nisi. Wanapeananga and they give information bila kuongezangi chumvi. Hata huwezi kuambia kwamba muandike hivi na iko hivi. Wanakuambia huu ndio ukweli. I'm sure NIS walikuwa wameandika report kwamba kuna watu wamepanga hivi, wamehami watu, ama watu wamejihami ama wamevaa silaha kwenda kufanya hili na hili. Sasa wewe Murkomen ambaye ni waziri wa interior, yale mambo ambayo yalifanyika Wewe utasema kwamba kwa wakati on my watch utakuwa proud kwamba such a thing happened that particular day on that particular day kule Homa Bay. Is this part of your achievement ambayo siku moja utaambia wajukuu wako kwamba nikikuwa waziri, viongozi karibu wauawe kule Homa Bay? Na ujue kwamba ofisa wako mwenyewe utawala, ofisa mwenyewe wa polisi pia ameuawa huko, na watu ambao wamepanga mambo ya. But our own observation pia ni kwamba hata security agency wenyewe kuna wale ambao huko wanataka haya maneno at all. You could see hata kuna wengine walikuwa wanatuomba lunch huko bwana, sababu na njaa inatumaliza. Mmemobilize watu from all police station, mmekuja kwa dam Suba South na lengo la kwenda kupiga viongozi, and you can't even give them a bottle of water. So hii nchi ya Kenya ni taifa letu sisi wote, lazima tukubaliane namna hiyo. Na wacha hata IEBC wenyewe waje waseme kwamba tulikuwa tuna campaign, meet the people tour. Hata kama campaign period haijaanza, hatuwezi tukaa kwa nyumba na Ruto kila siku mwenyewe kama ni president ako juu ya gari ana campaign, ana insult, anatuchallenge tutoe agenda yetu, tutoe program yetu, anasema tu kwamba hatuna akili, sio hatuna nini, sisi ni mafala. So hao wanatarajia kwamba yeye atembea akitutusi sisi na sisi tumenyamaza. Bwana president, na demonstration ya ufala kushinda ile maneno ifanyika Homa Bay juzi. Kama hiyo sio ufala hiyo na ukosefu wa akili, hiyo ilikuwa ni nini? Maana wale watu ambao wanatupiga sisi wenyewe kama viongozi na wananchi, lazima tutoe ushuru ndio wapate mishahara. Wewe ndio ulipe na pesa zako, lakini unawatuma kuja kupiga their own employers. And we are saying hii Kenya imekuwa na marais wawili wameaga dunia. Sio lazima utupende, but you've got a higher responsibility as the head of state kuhakikisha kwamba personal liberties zinakuwa guaranteed, our right to life is guaranteed, protection of property is guaranteed, and ensuring kwamba kuna national unity. The moment unashika hiyo katiba na Biblia na kuapa, hiyo ni majukumu ambayo lazima ufanye. If you look back, Mr. President, do you believe in your heart of hearts kwamba you've been true to the letter and the spirit of the Constitution? Hii Kenya doesn't belong to you, vile wanafikiria. Hii Kenya ni yetu sisi wote, we are all stakeholders in this country. Tafadhali msianze kufanya mambo ambayo iko nje ya katiba. Najua some of you hamkusupport hii katiba. Is an inconvenience to you. But hamuna any alternative, you have to live by the constitution. Na kule Homa Bay, tunarudi Homa Bay. We have to go back to Homa Bay. Because tusipofanya namna hiyo, iko wajinga wengine pia ambao wataanza kufikiria kwamba huku kwangu itaweka watu kwa barabara na watu wasikuje wapi? Wasikuje. Na kama wana behave hivi siku kutaka kuiba kura Homa Bay, so watatufungia sisi wote, hata agents watafika huko. Alafu waibe kura. So we'll go back there. Tutafanya kufanya mikutano pale. Na wale viongozi ambao tupangia njama, sisi we are not as primitive as you are. Mkitaka kuja Kitale kesho, kujeni mfanye mkutano. Just come, you're welcome. Kujeni, come kwanza muuze sera zetu tu, maana ninyi mnajua mnapata nini. And by the way, ile safari yetu ya Homa Bay imetuonyesha kwamba hata sisi wenyewe ambao tuko kwa hata kwa upinzani, we are much better than some of those places. Hawa watu wanaumia bwana.
Wanaishi Haiti.
Hii kitu hii ni story. Kusema ati tu tangu tuko ndani ya serikali utapata kitu extra. Huyu Ruto wale ukiingia kwake ndiye anakudharau, ndiye anakuignore kabisa. Mnaweza kuweka ka stadium pale kwa town hapa na weka kalami hapa. Watu wanaumia bwana. Watu wanaumia sana. By the way, wale walitupiga wangetupiga, wangetuacha tu maana barabara ilikuwa imefanya kazi yao tayari.
Huwezi lala na mama
Bwana. Mbuga. So, Mheshimiwa Murkomen, Mheshimiwa Kanja. Kanja, by the way, Kanja sisi tuko kwa serikali. Kama kuna askari ambaye alikuwa professional, hata tena kupigana na wale majangili kule Dusit. Himself, yeye na mambo ya jeshi. Kanja mwenyewe alikuwa commandant wa GSU. And Kanja hata mnaona vile anaongea as an educated person. Hapambane na kizungu ati anatafuta phrases na hapa anaongea tu vizuri.
Kanja amefika miaka 60 ya kustaafu. Wacha Kanja tu awache kujaribia reputation ambayo amejenga over the years. My brother, you cannot oversee chaos like those and retire with your dignity intact. Haiwezekani. Kama Ruto hawezi kufuta kazi, wewe mwambie tu ya because amekuweka pale utumie kufanya mazi, kuwa hatchet man, kufanya vitu chafu chafu kama hiyo. Na Raymond is a young man. Raymond akumbuke kwamba jamii ya Waluo wamekuwa wanapewa nafasi katika idara ya interior ya security. None of them has ended well. Angalia mambo ya Oyugi. Oyugi alikuwa hata Oyugi sisi tukiwa kwa serikali kwa administration Oyugi alikuwa ametoka. But Oyugi was being told like kupigia simu. Hapo Nairobi na huko Busia, but they'll ask you, "Bwana DC, tunaongea na umesimama. Umekaa chini." You stand. Na ukimaliza you salute na uko peke yako kwa ofisi. Peke yako hapo Harambee House na uko Busia, but you salute. Bernard Chunga hapa DC. Mambo ya huku, they participated in those things. You are so easy to be used kwa sababu you're mesmerized by power. Usidanganywe kwamba ati ukiambiwa na president afanya hivi ati mambo ikiumana atakuja kutetea. And all this you're doing by then are being documented. The international communities in this country. Kesi zetu za Hague hazijakwisha bado zipo. Baada ya maafa ya 2007. The justice was not done. And we are going to revisit. And some of us have put our lives on the line. We're not looking for power, not looking for anything. We're just looking for the comfort and happiness of the people of Kenya. Because we believe our country deserves better. Not the kind of leadership ambayo yapata potea ambayo tuko nayo saa hii hapa. So wale ambao wamepewa majukumu ya kusimamia usalama, tafadhali just do your job. So hiyo magari yote ambayo mlichoma, ya polisi imechoma, magari yetu imechoma, hiyo ni pesa ya taxpayer. In fact, I wish kama mtu tu wa Homa Bay angechukua gari yangu tu na apotee nayo, hata nayo Tanzania. Wewe ni mtu mjinga namna gani? Gari iko hapo iko na mitambo na unachoma. And then you claim kwamba you have got a brain. You are completely brainless. Hakuna kitu kwa hiyo kichwa hiyo. Alafu sasa unafikiri kwamba ile kazi umefanya sasa ni ya muhimu kabisa ni kupiga viongozi. Please, the trick is just simple. Kama unataka Linda Mwananchi, kaa nyumbani. Ama ukuje usikilize, ufanye nini na urudi nyumbani. Kuna possibility ile uongo ambao huwa mnaambiwa, utakuja kwa hiyo mkutano, you learn something. Na useme hapa kumbe nilikuwa nimepotozwa, wacha ningojee siku ya kura niende nipigie wapi au watu wa Wanta. You learn something. But this ya mambo ya wewe uko na kichwa alafu unakubali kutumia kile yako unaenda unawacha nyumbani unatumia kichwa mtu mwingine. Wewe ni mpumbavu, ni mjinga kabisa. Mheshimiwa, karibu.
Bloody fucking.
By bloody fucking kabisa. Je, what is bloody fucking kabisa?
His Excellency Governor has covered a lot of what you wanted to say. We just want fairness in application of the law. The other day mliona Gakusha, Mheshimiwa Gakusha, Gakusha akashikwa kama mnyama.
Focus.
Yes, akiwa kwa studio ya hawa watu wa Citizen. Lakini Kaluma vitu amesema ni more than vitu mingi, lakini Kaluma anatembea tu kwa sababu is Mr. Right. Your Excellency the President, hii maneno umeanza, hakuna mtu mwingine atasamoniwa aende. Mimi hamuniwezi nishika. Because kama Kaluma hajashikwa, utashika Natembeya? Hatuwezi kubali. Duale, maneno Duale amesema, Ametukana whole community ya Wakamba, ametukana whole community ya Wakikuyu. Hakuna mahali Duale ameshikwa, lakini kwa sababu sisi ni wale watu ati tuko chini, hapana, tuko pia na community ya kututetea. Na kama unataka hivyo, rule of the jungle ikuwe sawa, kila mtu ajitetee. Mumetupiga Homa Bay, sisi pia tulikuwa na mkono, tulitembea nayo kabisa, lakini tukasema kwa sababu ya rule of law, wacha tuache serikali ifanye mambo yake, but we failed us, we almost died. So do you think next time tutaenda tu kama tumekaa? Hapana. Na kama sisi tungepanga, what would have happened in Homa Bay? No, tuseme tu ukweli, nyinyi wanahabari. Sisi huyu Natembeya, kwani mnamuona aje?
Komando.
Komando. Kama kuna mtu anajua kupanga hii, wacha Kaluma, hii mtu ya ni komando. Kama tungepanga What would have happened in Homa Bay?
Rosa bed.
So Your Excellency, you are trending on very dangerous lane. Wewe mtu aseme yake aende. Juzi umekuwa Bungoma, ukadanganya watu wetu kama kawaida. Unaenda ati kulaunch barabara ya Nzoia. Kuna barabara mingi huko zimekwama. You never spoke about it. Barabara iko na 22.8 million. Ndio unakuja kulaunch. Tulijua unatudanganya. You never spoke about Nzoia itself. Haukuongea maneno ya wakulima, pesa yao. Haukuongea maneno ya workers. Tunajua unatudanganya, lakini tukakuvumilia. Sasa kama sisi tu pia tunafunga, Homa Bay wanasema unafunga. Tukifunga hapo utaenda hapo. Na sisi Waluhya tukifunga tunafunga sawa sawa. Kama hujui enda uliza Moi, tulifungia hiyo wakati moja. Tulifungia yeye hapo River Nzoia hapo chini. Anajua Moi alitoka kwa power kama hajakanyaga huku tena. So Your Excellency, don't push us because mahali unatuelekeza ni hapo. Pia tutafunga. Na for sure tukikufungia utajua tumefunga. Mwisho, sisi kama group ya Linda Mwananchi tuliwaambia watu wetu tuko na chama na tuko tayari sasa. Very soon utaona white smoke hawa vigogo wakimwambia mambo ya chama. Tuko na chama, tunaomba watu wetu waingie kwa hiyo chama. Watu wengine hapa chini wameanza ukora ati oh, mimi mnipatie tu kura kwa Ford Kenya lakini na support Sifuna. Hapana, hiyo ni ukora ukanjari. Hatutaki hiyo kitu.
Laana vyo
Hiyo laana. Kama wewe unapenda Sifuna, Ruto akiingia na MCA wa Uasin Gishu, Sifuna aingie na MCA wa Trans Nzoia. Ruto akiingia na wabunge wa Kericho, Sifuna aingie na wabunge wa Bungoma. Alafu tuniega Ruto aingie na wake. Hapo ndio sasa kura itaanza. Sasa tuko tayari, and for the avoidance of doubt, Edwin Watenya Sifuna anaenda kwa debe. Kama kuna mtu anafikiria tunakula tear gas Homa Bay, ati ndio tukuje tukae kwa meza, ati kwa board mtu ache hiyo kitu. Kwani gari inatembea inaungua in vain? Sisi tunaenda kwa debe. Tunaomba hawa viongozi wengine, ndugu Gachagua, unaweza, uko na all that it takes to be president, lakini tumesupport watu wengi pia. Tunaomba hawa ndugu zetu wengine, Matiang'i, unaweza, lakini kwa hii round hii msimame tu na hii kijana yetu. Asubuhi mtu anatusumbua, Raymond atakuwa anaozea ndani asubuhi saa 12 asubuhi tutakuwa tumemalizana na hii.